Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Turudi tukae sasa. Naombeni utulivu. Chifu, kwa heshima hii kubwa nikuombe sasa uweze kuhutubia umati huu wa wanaukoo wa Wasagara Alagwa, ambako matawi hayo mpaka ije itwe Walagwa Wasagara yamechukua matawi kama 8, ambako kwenye taarifa uliyoipokea yamo kwa lugha tofauti tofauti, lakini sisi tumebainisha makabila ambayo yametawala ukoo huu ni Wanyaturu pamoja na Wasandawe, lakini kwa Wasandawe wamechukua matawi mengi. Sisi Wanyaturu tulichukua tawi moja ambako ni Wanyanjuki. Sasa kwa heshima hii kubwa ni kuombe baba, karibu uhutubie umati huu, na baadaye sasa mkono wako wa baraka utawapa viongozi wangu wote wa matawi. Karibu sana.
Alagwa oye! Alagwa oye! Napenda kuwashukuru wana Alagwa wote mliofika katika hafla hii. Najua kwamba kumbe mila ipo au utamaduni upo. Mimi naona wenzangu mlikuwa mnajitambulisha, mnaita wakina mama. Kwa kifupi tu, Nantunje, Nantunje, kuna wagogo? Wagogo wapo? Ulibaha haisukije. Mimi na wanawake 6. Nilikuwa na watoto 21. Bahati mbaya 11, ninao 10,
Tutulie, naombeni utulivu akina mama.
ninao 12 na wajukuu 14 na vilembwe 4. Yuko mke mkubwa anaitwa Nyinandali Kigogo. Yupo mko mdogo huyu hapa anaitwa Nyinantunji, na wengine majina yao mtawatambua siku mkija Dodoma. Mimi nimeanza kukusanya watu kwenye himaya ya kwangu mwaka 74 mpaka leo. Hesabu utajua mwenyewe kwamba sasa nina miaka mingapi ya kufanya ibada hizi za kimila. Kabla sijaendelea na hotuba yangu, mtaniruhusu tumuombe Mungu, maana kuna ibada tuliongoza tu moja upande wa Kiislamu, upande zingine hazikuonekana. Sasa naomba niongoze mimi. Muko tayari kunisikiliza? Basi kama kawaida, kumtukuza Mungu huwa tunaweka vichwa kwa heshima. Baba Mulungu wa kuulanga, mono wa uumba ulanga na inze hii, wachijendi aviswanu kulawa igolo, sunga chifika kukuno lahagwa. Bantu baba bachibochera viswanu, sinyimiche mitima yao kwa kukumbukira gwegwe muwaha mtemi wetu wa kuulanga. Badime bantu baba bakalame, sunga mwizuba lyendumu, sunga muze mwione nao.
Kwelitagwa lyako gwegwe mubaha wa kuulanga heya. Naomba ibada yangu imeishia hapo. Naomba niulize maswali, wasalimia. Salimia hata Kiswahili mradi tu.
Asante sana.
Haya, asante. Mimi nimekuja tu na somo fupi sana, wala sio refu. Naweza nikawauliza hii, kwa nini nimevaa au kwa nini niko hivi? Wenzangu mna suruale, mna yani tumetofautiana kwa sababu hatujafanana kimavazi. Sasa naomba mmoja afafanue kwa nini nimevaa hivi.
Mzee Hango, fafanua kwa niaba ya wenye viti wote.
Amira wote hawa wanadumisha, hawa wote wanadumisha mila.
Mzee Asmani hapo toka simama pale ufafanue.
Kwa nini mimi niko hivi?
Huyu hapa anakuja kufafanua kwa niaba ya umma.
Asante. Chifu wetu amevaa, sikilizeni basi, amevaa nguo nyeusi zina ishara ni mavazi ya amani. Alafu juu amevaa, sisi Wanyaturu naita ngaa. Inga ngaa ntuni mwemanye ngaa mbega kati ngaa mbega ni ishara ya ushujaa inavyoelewa. Asante sana simu chief. Na ameshika usinga, ina maana pia usinga huo ishara ya kufagia mambo mabaya. Akifanya hivi kila kitu kibaya, balaa inamtoka na kufagia njia inakuwa amani na salama. Ninavyoelewa mimi. Asante sana chief. Asante.
Haya,
Fimbo yake pia nako ina ishara ya uongozi, ya utemi. Ameshika fimbo kama kiongozi mtemi ambaye anakubalika sehemu maalumu kwa wakati maalumu, kila anachosema akiamua linapitishwa. Ishara ya uongozi, ishara ya utemi ninavyoelewa. Asante sana chief.
kwa lugha ya kigeni mimi kwa lugha ya kigeni nilipo hapa katika umati hii huu, wewe unanihitaji. Tuachane na uchifu.
Lugha ya
Unanihitaji
kigeni Kiswahili anaitwa ni mtemi, kiongozi, mtawala.
katika Kiswahili.
Mtawala wa ukoo na eneo analolitawala.
Asante sana kwa ufafanuzi mzee, nafikiri nimekuelewa. Asante sana.
Asante sana. Kama nimebakisha basi mwenyewe kwa sababu ni kiongozi wetu, atatumalizia kuongezea ili tuelewe zaidi. Asante sana.
Kwa siku za nyuma ukikatiza kwenye mitaa umevaa hivi, wengine wanasema mchawi, wengine kuna lugha nyingi zinazotumika ambazo hazikuweko kipindi hicho cha mababu zetu. Mimi naomba niongee lugha nyepesi ambayo siku nyingine na mwingine ataiga mavazi haya. Yaani hukuwa umebadilika hivi katika kundi hili, huu ni muonekano wa kiongozi kwamba yule ndio kiongozi wa lile kundi pale. Kwa hiyo mavazi yetu ya asili yaliyokuwa yanatenganisha muonekano kwenye kundi kama hili ni mavazi haya ambayo wenzetu Ulaya walianza nayo. Nafikiri naweza nikakwambia, mnamuona padiri saa zingine anavaa kofia ndefu imeenda huko. Ule ni muonekano kwamba yule ndiyo kiongozi. Na haya mavazi si dhambi, tulipandikizwa dhambi.
huko nyuma na wenzetu ngozi nyeupe. Mimi chifu wangu, mi naitwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma, maana kipindi cha nyuma nilikuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana. Jina la asili naitwa Chikangula Magoji Masuma Chihoma. Kipindi hicho cha nyuma, wakati navaa mavazi haya, watu waliongea lugha nyingi kutokuelewa. Mavazi haya kwa kipindi kingine ndiyo walianza wababu zetu hapo nyuma, baada ya kuhama kwenye majani, kuhama kwenye mavazi ya ngozi, kuhama kwenye mavazi ya kamba, wakaanza na mavazi haya. Kama alivyofafanua yule mzee, vazi hili kidogo linaleta amani. Mzungu alipokuja, kuna neno huku huwa linawatatiza. Hapa nikikatiza huko mitaani utasikia wanasema, wanawataja watu fulani neno ushirikina. Hilo ni neno geni ambalo halipo, lilikuwa halipo duniani. Ili neno ushirikina tulilipanda sisi. Mzungu alikuja akadai watu wanaoshiriki kwa kina katika mambo yao ya kimila. Kuna watu hapo nyuma walipanda ungo mchana, anataka kwenda Dar es Salaam na familia, anapanda anaondoka. Ilikuwa sio dhambi. Hii dhambi iliwekwa na mzungu. Neno ushirikina tulilizalisha sisi. Mzungu alipowakuta Waafrika wana elimu hiyo ya kupanda ungo, ya kupanda fisi, wakati yeye mpaka ampige shindano alale usingizi ndio amsogelee. Mwafrika alikuwa anaongea, anapatana naye hivi hivi tu. Mwafrika anaishi na nyoka hivi hivi tu. Lakini kuwa sasa ameona ile elimu, watu waliruka na viti kwenda juu. Mzungu akasema sasa nasubiri warudi. Anachukua mwingine, wanaondoka naye mpaka Ulaya na kumrudisha hapa. Mzungu akasema huyu nikija kuanza naye vita nitamuweza mwenzangu, haweki hata mafuta, hata maji, hata oili, si ataniua. Akawaambia naomba hao watu washirikina. Alikuwa akienda kila kitongoji huko kwetu tunasema Chitumbi, akiwapata wale anasema sasa naomba niwakute siku fulani niwape zawadi. Zawadi ikawa ni ya kupiga risasi ili waondoke wale watu wanaofanya hivyo, kwa sababu wamemzidi elimu. Sasa wale waliokuwa wanatoka kwenye tukio hilo wanaulizwa, wakaacha mzungu alidai watu wanaoshiriki kwa kina katika mambo yao, wao wakasema wamempiga risasi mshirikina. Walishindwa kutambua kutamka ile kushiriki kwa kina. Kwa hiyo mtu akikwambia we mshirikina, anakusifu tu kwamba unashiriki kwa kina katika mambo yako ya jadi. Tuko pamoja? Jina linaloitwa uchawi, wao kwao wanasema teknolojia. Jamani, humu hamjawahi kuona watu ikaja au tunitoe mfano, wakikuletea dawa inayoua panya utapona? Nani anasema anaweza akanywa dawa ile inayoua panya akapona? Akileta dawa ile inayoua kunguni utapona? Akifa mtu unaitwaje? Taja jina lake. Uchawi. Mzungu aliyetengeneza mnamhitaji teknolojia, eh? Mwafrika nilisikia hapa kwenye risala wanasoma kwamba aligundua mpaka dawa ya kuzuia ndege wasile mtama, wanyama waharibifu. Akigundua yeye, wanasema kaupata wapi hiyo dawa, mchawi.
Na nyinyi nakuwa mashahidi, mnamwambia mwenzenu baada ya kusema huyu kagundua na teknolojia ya kuweka hata dawa kwenye mahindi yasibunguliwe, unamuita mchawi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mzungu anatengeneza sumu dipu, nyinyi si wafugaji mko humu? Umewahi kunywa dipu ile unaogeshea ng'ombe unapona? Kwa nini huitwi mchawi? Ukisha au mtu mwingine akikuwekea kwenye pombe hii mnaita game, ukinywa mule utapona? Yule aliyekuwekea ile sumu unamhitaji? Aliyetengeneza hiyo sumu dipu unamhitaji? Unamuita teknolojia mzungu. Kwa hiyo wewe unamnyenyekea tu mzungu siku zote, mtaalamu, wewe anakudumaza. Unashindwa hata kugundua dawa ya kuzuia ndege wasile mtama kwa sababu utakuwa mchawi. Wazee wetu walikuwa wamegundua dawa za mizizi, wanatengeneza kuua kupe, viroboto kwenye mbuzi, ila huyo akigundua ni mchawi. Mzungu akileta teknolojia nyingine mpya imekuja, kuna dipu kali kweli, ukinywa unapona. Sasa kwa nini wewe unakubaliana wewe mchawi halafu mzungu ni teknolojia? Hakuna neno ushirikina. Unashiriki kwa kina kugundua. Ukiona mtu mwingine yumo humu anatengeneza dawa ya kuzuia ndege wasile mtama, yule anashiriki kwa kina. Hakuna neno ushirikina. Na kitu chochote ambacho anagundua, mzungu anagundua hiyo sumu tunaiheshimu sisi, lakini inaua kuliko dawa za Mwafrika. Wewe umewahi kumuona Mwafrika ana dawa anasema anatengeneza ziue papasi? Si tulidumazwa? Ukigundua kwa leo hii na ukampa na mtu akanywa, si mchawi? Sitakuchukulia mafimbo, tunafukuza mchawi huyo, kaipata wapi? Mzungu atagia anatengeneza hapa kwenye kijiji chenu, mnakubaliana tu wapi kuna miti inapatikana, nichimbe nitengeneze dawa ya kuua labda papasi. Mkishaipata ukampa mwenzio anakufa. Hamumuiti mchawi. Tumeleta hiyo elimu, ndio maana katika umoja wetu tunaitwa Umoja Jitambue Afrika. Mimi ni mlezi wa machifu, Umoja wa Machifu Afrika. Kuna umoja wa machifu unaitwa UMT huko Tanzania. Mimi ni mlezi wa machifu wa Umoja wa Machifu Afrika nzima. Hapa tulipo, yule mlionipa leo mnasema kiongozi akijiunga na chama hicho. Bahati nzuri tu labda kwa ufafanuzi, hicho chama, haya matambiko ambayo bado tunayakwepa Afrika tumesajili. Toka tumesajili, katibu ina miaka mingapi? Usajili wa matambiko umeshafika miaka mingapi? Miaka 10. Yameshasajiliwa Uingereza, na ndiko madhehebu yote yametoka huko kwa wazungu. Bahati nzuri na sisi wamesajili. Yule kijana kasoma huko nchi hizo za huko, kasoma Uingereza, kasoma Marekani, kamalizia Israeli. Baadaye wakaja wakapewa elimu hiyo na wazungu kwamba hata nyinyi kwenu kuna watakatifu. Mimi naitwa Mtakatifu Chihoma kwa sababu hata kwao wale watakatifu walishakufa, kuna makaburi kama hayo nayo yakwepo, na majina wameweka kwenye Biblia. Tunatukuza huyo, unamwacha babu yako unamuona kwamba hafai, ni dhambi. Hapana, kwani alikuwa na dhambi gani kwa jamii? Mtakatifu ni mtu yoyote anayeishi na jamii vizuri. Kwa hiyo kijana mpaka mkamteua, ina maana anaishi na jamaa vizuri, ndio hao watakatifu wenzenu wanaweka kwenye Biblia. Hata kama hakuweko kwenye ukoo huo wa kichifu, lakini kwa sababu nyinyi mmeunga mkono hivyo, huyo siku mkimsimika anakuwa ndiyo chifu wa milele mpaka aje afe, mnasimamisha mwanawe. Ndiyo maana ya uchifu. Machifu waliokuwa mkoa wa Dodoma anayewafahamu wote ni mimi, na wengine wazee hapa nikimsimamisha nije nitajie machifu wote, atataja wale waliokuwa vibarua wa mkoloni kupewa mabaraza na kusaidia mkoloni kukamata kodi tu basi. Wale ambao walijificha hawakutaka kunyanyasa Waafrika wenzao huwezi kuwajua. Ukisikia hao walikatwa katwa watu vichwa, ndio wale walikuwa wanatetea Mjerumani wakati wa Mwingereza. Wale ndio walikuwa wanadai kodi. Ndio maana unakuta kuna sehemu zingine machifu walipewa mabaraza na kupewa kofia zile nyekundu, ndio wakaitwa machifu.
Hapo nyuma kulikuwa na watemi. Swala la uchifu jina limetoka Ulaya. Mimi nasema niishie hapa, siku nyingine mtatafuta kwa elimu hii. Asanteni, nimemaliza.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.